Mpenzi mtazamaji wetu hii ya YouTube ya 5 Media, mimi naitwa Uncle 5. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Media ili uweze kupata notification na update mbalimbali kupitia YouTube channel yetu hii ya 5 Media. Tuna story mbalimbali, tuna update mbalimbali za kimichezo ndani na nje ya mipaka Tanzania, ila kubwa kuliko ni kuhusiana na klabu ya soka ya Young African Sport ya jijini Dar es Salaam mitaa Kariakoo kuhusishwa kumsajili Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka. Maelfu ya mashabiki wa Simba wamepigwa na butwaa baada ya Ahmed Ally siku ya jana kutoweza kutoa taarifa vizuri kuhusiana na kiungo huyo mshambuliaji wa Zambia ambaye alikuwa akipiga katika klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi. Clatous Chota Chama asubuhi hii ameonekana tayari akisaini ndani ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans akiwa juu ya uwanja au ndani ya uwanja wa ndege. Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka ni mmoja kati ya key players hapa nchini Tanzania kutokana na umahiri wake wa kufunga magoli, kutoa pasi ambazo zinaenda kuzaa matunda pamoja na kufanya uwezo ambao unamfanya kuonekana ni mchezaji wa kipekee ndani ya klabu ya soka ya Simba. Clatous Chota Chama Triple C ni mmoja kati ya wachezaji ambao walichezea klabu ya Simba kwa mafanikio makubwa, na baadhi ya mashabiki wa timu ya soka ya Simba Sport Club wakionekana wazi wa dhahiri kwamba wako vizuri kwa ajili ya kuweza kumpa Chama nafasi ya kuendelea kutawala soka ndani ya klabu yao pendwa ya Simba. Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na majina makubwa ndani ya Tanzania kutokana na aina kama hiyo ambayo nimekueleza kwamba ni uchezaji wake pamoja na aina ya nidhamu aliyokuwa nayo ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka pia ameonekana akiwa na tabasamu baada ya kusaini mkataba huo, na siku 2 3 4 5 6 amekuwa na majibizano mazito baina ya mashabiki ambao walikuwa wakimfuata katika kurasa zake za mitandao ya kijamii na akionyesha hashtag fulani hivi za emoji za Dar es Salaam Young Africans. Sasa taarifa mbaya zaidi kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba baada ya Chama kusajiliwa ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans lisaa moja lililopita, na sisi kuandalia makala hii kuweza kufikishia ili upate kujua kile kinachoendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Ahmed Ally ameonekana kuingia kwenye vita kubwa dhidi ya mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sport Club ambao wao pia wamekuwa na hasira za juu kabisa kuhusiana na mwenendo wa klabu yao ya Simba kutokuonekana ikiendelea kufanya vizuri kama ilivyokuwa awali. Hii inakuja baada ya Simba kuwaondoa baadhi ya nyota wake kwa kile kinachoshindwa kuelezwa moja kwa moja mbele ya mashabiki yao. Klabu ya Simba ilimpoteza Clatous Chota Chama Triple C ambaye wao walimpeleka kule Uarabuni. Pia akampoteza mchezaji aliyekuwa tegemeo ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi aliyejulikana kwa jina la Jose Luis Miquissone ambaye naye pia aliondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, yani Simba. Pia klabu ya Simba bwana iliyopoteza nyota kadha wa kadha ndani ya kikosi chao kama Jiani, wakampoteza kocha ambaye alikuwa amefanya vizuri Misa Uchebe. Hiyo ndio klabu ya Simba ambayo imekuwa ikiuza wachezaji ambao wameonekana akifanya vizuri ndani ya kikosi chao cha Simba Sport Club. Sasa Clatous Chota Chama Triple C, Simba itafaidika nini kwa baada ya kwenda yeye katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans? Simba itafaidika chochote, maana mkataba wa Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka tayari umeweza kwisha ndani ya Msimbazi. Mashabiki tunasubiri tuone nini watakachokuwa wanapita nacho kuhusiana na hasira, ghadhabu, na wengine walitoa ahadi ya kwamba Chama akiondoka ndani ya klabu ya Simba na wao wataondoka ndani ya klabu ya Simba, kama akienda Yanga basi na wao wataelekea Yanga. Haya ni maneno ya GB64 ambaye alinukuliwa na waandishi mbalimbali wa habari alipofanyiwa mahojiano na chombo kimoja cha habari. Hizi ni hisia za mashabiki na upendo wa kweli walionao kwa Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka. Lakini sasa hivi hatuko naye, au wana Simba wanaweza kusema kwamba hawapo naye, lakini sisi Wananchi, yaani kwa niaba ya wananchi wao ni furaha, shangwe, vifijo pamoja na nderemo baada ya kumwona Clatous Chota Chama Triple C amesaini ndani ya kikosi cha wananchi, yani Dar es Salaam Young Africans. Sasa mwamba Lusaka anaenda kuonyesha umombo wake ndani ya kikosi cha Yanga. Unategemea nini kuiona Yanga ikiwa wapi? Hapo ndipo utakapoiona Yanga ikifanya vizuri, ikiwa na washambuliaji hatari kuwahi kutokea. Mimi naitwa Uncle 5, bye mpaka wakati mwingine nitakapokuletea makala kama hii.